Mimi kwanza nataka nishukuru huyo rafiki yangu kwa hii safari, kwa sababu tunaamini kura ambayo inakuja, matajiri wote tunasafirisha nyumbani, kwa sababu tumepiga kura vibaya. Na nataka niombe wananchi wangu wa Kholera Ward, niko Jacaranda, na kila wakati huwa nawaambia ya kwamba mimi kama kijana mdogo Nuru Okanga niko tayari kutembea na nyinyi. Nimesema before niingie kwa mada, nimesema kuanzia Januari shule zikifunguliwa, kwa sababu najua kuna wale wazazi na watoto ambao watakosa vitabu. Niko na mikakati, nitakuwa na vitabu 2,000, kalamu 2,000 nipatiane kwa watoto ili waende shule wakasome, kwa sababu mimi nimetoka kwa familia ambayo haijasoma na singependa nikae kwa wodi yangu na watoto wajinga. Mimi nataka watoto wangu kwa wodi, nataka wodi yangu yote watoto wakuwe na masomo, ili kazi ikitokea mahali ya udaktari Kholera Ward, lawyer Kholera Ward, principal Kholera Ward, engineer Kholera Ward, headmaster Kholera Ward, senior teacher Kholera Ward, principal Kholera Ward. Nataka watoto wangu wa Kholera Ward wasome. Na nimesema hata saa hii, nimesema kama wewe ni kijana utapatikana umepachika msichana wa standard 8 ama form 1 mimba, takata makende yako mbele ya watu. Mimi watoto wasichana katika Kholera Ward nataka niwalinde kama mayai. Zile kesi zinaendanga kwa chifu, anamalizia chini ya maji, atumepeana mimba, alafu chifu anapatiana ati twende kwa boma tuongee. Nimesema kama Nuru Okanga, kama chifu wangu wa Kholera Ward ananisikizanga, kama hiyo kesi itakukujia kesi ya mimba, umalizie chini ya meza, wewe ujitayarishe kwenda nyumbani, takufuta kazi, kwa sababu nataka watoto wangu wasichana wakuwe wise, wasome. Naingia kwa mada na nitaongea tu mada moja peke yake. Moja, mambo ya Raila Odinga ati alionya Ruto pale alikuwa Homa Bay. Na kando na kuonya Ruto, tumeona Wakikuyu wakisema Raila tuongelelee, Raila tuongelelee, Raila tuongelelee. Mimi nataka niambie Wakikuyu, nyinyi na matapiko ya umbwa mnafanana, kwa sababu former President Uhuru Kenyatta alitembea Mount Kenya akawaambia ya kwamba William Samoei Ruto mimi nimefanya naye kazi na mjua in and out, mkasema PO Box Bondo Raila aende. Wakati Raila alikuwa anaongea tunaenda barabara, Gachagua alikuwa anasema tunaharibu biashara hii Nairobi na tunaharibu uchumi. Wacha hizo biashara zenyu zigrow, sasa ndio zimekomaa. Sasa ndio mnajua Ruto ni nani. Nataka niambie Raila Odinga akinisikiza ya kwamba maisha mahali imefika, usijaribu kuweka mtu yoyote kwa barabara. Hatutakuwa watu wanapiga kura vibaya, uchumi ikiharibika, ati Raila ongea. Hiyo enough is enough. Watu hawasingishwi. Mkiona mafuta imepanda zaidi, endeni kwa barabara nyinyi wenyewe. Na ukiona ni ngumu, chukua bibi yako, mtoto wako na bwana yako, muandamane kwa nyumba, mupigane, mwenye atashinda awachie mwingine nyumba. Kwa sababu hii Kenya sisi tukiongea hapa Jacaranda mnasema Nuru Okanga ni mwendazimu, wana hao Moshi ni mwendazimu, sijui Kimbikimbi ni mwendazimu, sijui mjukuu wa bunduki ni mwendazimu. Sasa mmeona wendazimu yetu imesaidia na inawasaidia, na tuliwaambia kama umechoka kukaa Kenya, hama enda Tanzania. Na pia suluhu, ukiona huko Mkikuyu fukuza, ukiona huko Mnandi fukuza, ukiona Mluya karibisha yeye, ukiona Jaluo karibisha yeye, kwa sababu hao watu wanacheza na akili yetu. Tumesema Baba Raila Amolo Odinga, nataka niambie Mama yangu Ida Odinga, enda kwa soko, nunua simusimu, nunua njugu, nunua wimbi, nunua maragwe, nunua omena, nunua samaki, changanya, siaga unga, pigia baba uji polepole akikula. Hiyo ni uji kong ambayo haezi zeeka haraka na aende haraka. Nikimalizia, niliona juzi Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, you are very stupid. You are very stupid. You are useless. Badala ushughulikie uchumi, unakuja kwa media kusema ati niliona yule mzee mwingine akisema atatoboa mambo ya mafuta, ati atoboe, hiyo sio kuharibu uchumi. Wewe ni mjinga na wewe ni stupid na wewe ni useless. Come and catch me. Kuja unishike, nimekuambia. Wewe ni very stupid. You are very useless. And I'm not fearing. Mr. Speaker, hatuwezi kaa kwa nchi yenye upinzani haiwezi ongea. Hatuwezi, tumekataa. Ati Raila akiongea, hiyo ndio Ndindi Nyoro anakuja nayo kwa media. Saa hii Raila Odinga ana time ya kutetea wajinga, kwa sababu ile time alikuwa nayo hao kina Ndindi Nyoro ndio walikuwa anatuma polisi. Mr. Speaker, nataka niambie Ndindi Nyoro, hamtatumia Raila Odinga kama always ya mwanamke ametoka period anaweka kwa choo, kama tishu umejipanguzia unatupa kwa choo. Raila Odinga sio tishu, Raila Odinga sio always. Raila Odinga ni mtu kiongozi katika nchi yetu ya Kenya, na tumesema wananchi wenyewe mafuta ifike 400. Ruto, wewe pandisha tu, pandisha hata mayai yenye una import nje, leta Kenya uuze bei kali. Sisi hatuna haja, sisi watu wa Azimio tunaenda na mandege. Naona Nuru Okanga akienda nyumbani anaenda na chopa. Watu wa UDA hapa wanaenda na gari, wamekaa kwa gari. Sisi tumejipanga na tunaenda nyumbani na machopa, tunapita juu, wanapita chini, tuko na pesa. So Mr. Speaker, nataka niambie Ruto, juzi amekuja ametuambia ati kitambo ushika ID lazima ukuwe na 23 years. Mimi nataka niwaelezee nyinyi wazazi wa hapa na wale wazazi ambao wananisikiza kwa YouTube na Facebook na Twitter na Instagram na mitandao zote katika nchi yetu ya Kenya. Ruto anakata wasomi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu gani? Mtoto alikuwa anamaliza form 4 akiwa na 17 years, anaenda anachukua ID, anaenda university. Ruto anataka kuzuia watoto wale ambao watamaliza mapema shule kuingia university. Na tumesema maloya, mfanye kazi yenu. Kama mtashindwa hiyo kazi, Okanga ako tayari kuandamania hilo jambo. Tunataka nchi yetu ya Kenya kuwa na wasomi. Hatutaki watu wajinga kama Wakalenjin. Ati mnashinda mkisema ati mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu, na mnauliwa kama kuku. Mnakaa kule Baringo mnaiba ng'ombe. Ng'ombe ya kwenda kwa soko kununua mnaibiana. Stupid Kalenjin. Thank you very much, Mr. Speaker. Nimekasirika na sitaki kuongea tena.
Number 5, number 5, number 5 alikuwa nani?
Oscar.